Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Afrika Kusini yatangaza maambukizi ya kwanza ya virusi vya Korona, huku jitihada mbalimbali zikifanyika kupunguza maambukizi mapya duniani. Mvutano wa wahamiaji wanaotaka kuingia Ulaya sasa umehamia katika kisiwa hiki cha Lesbos, huku wafanyakazi wa misaada wakishambuliwa. Je, binadamu anashabihiana vipi na ndege? Tutatazama uhusiano huo kitaalam kutoka kwa wanasayansi hapa Uingereza.
Na katika michezo usiku huu, Rooney awakaribisha Manchester United. Hii ni wakati timu yake mpya Derby itakutana na Man U katika mechi ya mwisho ya hatua ya mwondoano katika kombe la FA.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Afrika Kusini imekuwa ni nchi ya hivi karibuni kabisa kutangaza kupatikana kwa mgonjwa wa kwanza wa virusi vya Korona. Katika kupambana na maambukizi mapya, Iran imefuata mfano wa Italia kufunga shule na vyuo vikuu vyote kwa muda. Hivi sasa ina zaidi ya watu 3,500 ambao wameambukizwa baada ya kuongezeka kwa karibu watu 600 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, hivi sasa duniani kote kuna wagonjwa 95,000 waliothibitishwa katika nchi 79. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Leo hii ingekuwa siku mpya ya kuanza shule nchini Italy, lakini wanafunzi wameambiwa wabaki nyumbani kwa kipindi cha kama siku 10 hivi. Hii ni katika juhudi ya serikali ya kuchukua hatua kabambe katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Korona.
Sio suala la taharuki, ni suala la kuchukua hatua zinazofaa.
Huenda haya yanayojiri Italy ndio ikawa mwanzo wa kile kinachoweza kutokea katika nchi nyingine. Nchini Marekani, maafisa wanaichunguza kwa makini meli ya burudani ya kitalii iliyo nje ya mwambao wa San Francisco baada ya abiria mmoja kuugua. Bwana mmoja aliyekuwa kwenye meli hiyo mwezi uliopita sasa amefariki kutokana na ugonjwa huu.
We have accordingly with this.
Tumefuata nidhamu kwa mgonjwa huyu mpya katika chumba cha wagonjwa mahututi. Inabidi kuchukua hatua nyingine inayonilazimu kutangaza hatua ya dharura.
Circumstances.
Hivi sasa virusi hivi vimeenea katika nchi zaidi ya 80. Hii inazidisha ile hofu kuwa ni ugonjwa ulioenea duniani kote. Kwa jumla, ugonjwa huu bado haukuenea sana barani Afrika. Wengi wa hawa wagonjwa wako Algeria. Hivi sasa Afrika Kusini imethibitisha kupata mgonjwa mmoja. Mgonjwa huyo alirejea hivi karibuni kutoka nchini Italy. Maafisa wanajitahidi sana kumtafuta kila mtu aliyewasiliana naye. Korea Kusini ndiyo nchi iliyoathirika zaidi nje ya China. Iran nayo inajitahidi sana. Shule na vyuo vikuu vimefungwa kwa muda. Iraq imethibitishwa kwamba watu wawili wamekufa kutokana na ugonjwa huu. Nchini Japan ambako kumethibitishwa kutokea maambukizi ya zaidi watu 1,000, wageni wote kutoka China na Korea Kusini watawekwa kwenye vituo vya karantini kwa kipindi cha wiki 2 kabla ya kupewa vibali vya kuingia nchini. Ziara rasmi ya rais wa China ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sasa imecheleweshwa. Ushauri huu uliotolewa ni kuepuka safari zisizo za lazima, kuepuka kuwasiliana na yeyote ambayo inawezekana alikuwa karibu na mgonjwa wa Korona. Hatua hii inawapa shida sana watu, pia inadhoofisha uchumi wa dunia. Suluma Kasim, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusiana na taarifa ya Korona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili kufahamu kinachoendelea duniani. Tuangazie.